Habari ujambo mpendelevu wa Radio Télévision Ngoma ya Kivu. Taarifa ambayo tumeanza tukizungumzia kuhusu ziara yake mwanabunge Bertin Mubonzi katika Kivu Kusini, kiongozi ambaye anahusika na utetezi pia usalama kunako bunge la jimbo la Kivu Kusini kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, amekuwa akihimiza kuhusu kuishi kwa pamoja na amani na kualika wakaaji kuishi mkononi pamoja na wanaokuwa wanahusika na usalama katika mashariki mwa Kongo ya Kidemokrasia. Mchaguliwa huyo ameyasema alipowasili katika mji wa Bukavu akipokelewa na wanamemba kadhaa makada na pia wanamemba wa UNC kutoka Bandari Iusi. Amewasili katika jimbo la Kivu Kusini. Fursa ya kwanza imekuwa ni kwa ajili ya kuzungumza mambo ya jamaa na kualika hapa kumsikiliza ya kwanza akieleza.
Bukavu inakuwa karibu miaka 20 na zaidi. Na wakati nilienda nilikuwa ningali mtoto kidogo, nikaenda kumasomo, nikamaliza kule, nikaoa na nikatumikia kule, na kule niko député national wa Kinshasa, niko président wa commission défense et sécurité, na niko vile vile numéro 1 wa parti yangu, parti ya Vital Kamerhe UNC pale Kinshasa. Na leo inarudia juu ya hii mariage ya mloko yangu, c'est vraiment de manière privée, mais mimi nashituka nafika nakuta bandugu yangu balijiorganiser kwa kunipokea, inanifurahisha sana kabisa.
Anakuwa kiongozi ambaye anahusika na utetezi kunako bunge Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huyo kasema ya kwamba kulingana na swala ambayo inakuwa ikihusu namna gani uhusiano ya kijeshi kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nchi jirani, Bertin Mubonzi amekuwa akieleza ifuatayo.
Tunahitaji mimi peke yangu ni amani, amani na amani Est ya Kongo. Inakuwa miaka mingi sana kabisa, watu wanateswa, watu wanakufa, watu wanabiko obligés même kujidéplacer, kukimbia vita. Nafikiri ni ya lazima sana ile yote ishe, na président de la République iko déterminé juu ya ile, parlement vile vile, gouvernement vile vile, si wote tuko tunatumika, nafikiri Mungu atasaidia.
Kwa fursa hiyo amejadiliana na wanamemba wa muungano Escalier na pia amewaahidi ya kwamba atawaunga mkono kwa ajili ya kuendelea mbele. Habari zingine ni kwamba changamoto kunako soko iitwayo Pachatubimbi katika mtaa wa Kadutu, wachuuzi eneo hiyo wameomba wakuu viongozi kuingia katika swala hilo kwa ajili ya kupata suluhisho kwa tatizo na vurugu kati ya wachuuzi na mtu mmoja ambaye amesema ameuza eneo hiyo. Wameandaa maandamano ya hasira tarehe 17 Disemba 2021.
Hii ni nafasi ambayo huhifadhi wachuuzi wanawake na wanaume zaidi ya 100 wanafanya kazi zao katika eneo hili. Kwa mwisho ni kwa zaidi ya miaka 40 wanachuuza mahala hapa kama wafanyabiashara, lakini kwa bahati mbaya kwa miezi michache mahala pao pamevamiwa. Wauzaji hawa wanaongeza kuwa uvamizi huu haukubaliwi kwa kuwa ni shukrani kwa biashara yao kwamba wanasomesha watoto na kusaidia familia zao pamoja na kujibu mahitaji mengine ya kijamii.
Nilikuyaka hapa ningaliki fille. Leo mimi nakuwa na benjikulu tano. Na benjikulu wangu bengine bamwa balishaolewa na bengine biko. Tunakuwaka tu hapa kusoko ya Tubimbi. Inafika siku mnani papa Shamali anakuya anasema soko ni yake. Aseme alishakauza leta na alishakauza hapa kote kutubimbi. Shi tunasema tu hivi leta itutie muhaki yetu. Jushie hatupendi yetu kushinda kesho msikia seme tuliuana na bamwa baliuana huku.
Yenye nanishangaza kuona batu mingi biko napenda batrompe vigilance ya leta, banazania leta alisa kukufa. Leta ya ujishaka soko na leta ezi ujisha soko hata siku moya.
Leo mimi nakuwa zaidi ya miaka 45 niko mwa hii soko tu, sina kazi, njo kazi yangu hapa kwa hii soko. Hapa kwenye huyu baba anajenga hii nyumba, kamio muzima ilikuwa nageuzia hako, inageuza wanapakula mamarchandise na ingine naingia. Leo alishajenga mwa ile soko.
Tunalomba baba bale bakubwa yote bakwe vigilant juu ya upapa, kama watatusakrifia juu ya upapa juu ni patron. Hatupendi tujirendre justice juu tulishatia justice, tulishapatia malalamiko yetu juu ya aliuzaka leta.
Huku wanataka kitu kimoja tu, kurejeshwa haki zao. Tulijaribu kumtafuta mshtakiwa lakini bila mafanikio.
Na pia hali ya kutoelewana kunako mtaa wa Ibanda, shirika la raia yasema ya kwamba haihusiki kwa mbali ama kwa karibu. Kila mwanamemba ambaye anasema wa shirika la raia na ambaye ametoa kauli yake hiyo inamhusu mwenyewe. Ni katika tangazo aliyoweka hadharani tarehe 16 Disemba 2021.
Katika tamko hili, asasi za kiraia zinaonyesha kuwa maendeleo na utawala bora pekee ndiyo yenye maslahi kwa watu, na kuongeza kuwa jumuiya ya kiraia inabaki kuwa kanisa katikati ya kijiji ili kutetea vyema maslahi ya hali hiyo. Kwa hivyo, David Chikuru, rais wa chama kikuu cha kiraia cha Ibanda, anakataa kauli za baadhi ya watendaji wa kijamii wanaochukua msimamo katika swala la manispa ya Ibanda. Kisha anaalika mawakala wa mtaa wa Ibanda kufanya kazi kwa ushirikiano ili kuchangia maendeleo ya sehemu hiyo ya jiji la Bukavu.
Sunwayo hazina ruhusa ya kuongea juu ya mambo ya mtaa wa Ibanda, sababu masunwayo zinajilimite kuma quartier. Ndio maana tunapenda tutoshe watu ndani ya confusion ambayo iko seme leo, na tuseme kama shirika la raia haliappartenir kumutu fulani na haliwezi kumsemea mtu fulani. Tunajua kazi Runiga amefanya na tumejua kazi Ntaitunda amefanya. Ameshimamishwa kazi ye mzee Ntaitunda, lakini kwa sasa wameamua kwamba wamrudishe kazini. Shirika la raia aliyasemaka alikukuwaka wakati walimunoma na wakati wanaleve suspension, shirika la raia hawakujiuliza. Ndio kwa maana tunaomba watu watumike kwa umoja. Kwa nini kiongozi Runiga hawezi kubali atumike wao pamoja na Ntaitunda, watie nguvu zao pamoja kusudi mtaa wa Ibanda uende mbele?
Utakumbuka kwamba ni kwa siku kadhaa hali ya hewa siyo nzuri kunako manispa ya Ibanda. Wakala wamegawanyika kila moja. Wengine wanasema hapana kwa ukarabati wa jina la Evariste, wakati wengine wanapendelea uamuzi huu.
Hali ya vurugu ni nafasi nyingine kunako hospitali ya Bagira. Watumishi wa moja wamemshutumu kiongozi wao kuendesha kazi katika hali isiyokuwa nzuri, wakati kiongozi wa hospitali hiyo ametupilia shutuma hizo.
Au ndio mavampire.
Nafasi hiyo gurudumu zilionekana kuchomwa nao waandamanaji ambao hawakubali namna ya uongozi wake mganga mkuu na kamati yake yote nzima. Kwa hiyo kuongezeka miandiko ambayo ilionekana kuandikwa kunako vitambaa vya waandamanaji nafasi ambako walikuwa wakiandika, tunaomba kuondoshwa madarakani kwake kiongozi na timu yake yote nzima ya hazina. Kwa hiyo twalaumu uongozi wake mbaya, kubebwa kwa pesa nafasi isiyofahamika na kuweza kuwagawanya wafanyakazi wengine kwa niaba ya kuweza kuwaleta wafanyakazi wapya kwa namna ya kimagendo, ijapokuwa hospitali hiyo yakuwa tayari ikijaa na wanganga wengine.
Au ndio mavampire.
Hawa wanakuwa wakilaumu pande wake mganga mkuu na kamati yake nzima namna ya kuweza kubebwa kwa pesa ya hospitali kila siku mnamo akaunti yake kwenye benki na malipo isiyoenea upande ya wafanyakazi wa moja.
Au ndio mavampire.
Masemi hiyo ilionekana kutupwa mbali na wafanyakazi wengine ambao hufahamisha kwamba hawa wanakuwa wakitumikishwa na viongozi wengine wanganga kunako hospitali hiyo wenye nia mbaya.
Au ndio mavampire.
Alipojadiliana nao wanaripota wa radio na television Ngoma ya Kivu, mganga mkuu kwenye hospitali hiyo akusema lolote, nafasi ambako huyu alionekana kuendesha kikao nayo kamati yake ajili ya maendeleo ya kazi kunako hospitali hiyo ya Bagira.
Na hadi sasa katika teksi ni franka za Kongomani 1000 ama 1000 francs ambayo inashurutishwa nafasi ambako 700 ambazo zimekuwa zikiwekwa na wakuu viongozi, hali ambayo yaendelea kusononesha wakaaji wa Kivu Kusini hususan mjini Bukavu, wakati madereva wamebaki na msimamo ya kulipisha franka za Kongomani 1000. Ripoti ya RTNK.
Hali imeonekana kuwa moja ndani ya muji wa Bukavu kwenye nafasi ya Uhuru mpaka Nyawera, madereva wanalipisha 100,000 pesa za Kongo, na bei hiyo inalipishwa kwenye njia Nyawera Nguba na nafasi kadhaa. Kwa madereva wa moja waliojiana na wanaripota wa redio yenu, hawa husema ya kuwa wanapata shida ya kukosa pesa 100 na 200 pesa za Kongo kwa kurudisha. Hawa husema ya kuwa ndiyo sababu inayotuma wamebaki ndani ya bei.
Wengine husema ya kuwa wamebaki ndani ya bei iliyotiliwa na meya wa muji inayotia uchukuzi wa pamoja kunusu dola, yaani 100,000 pesa za Kongo. Wakaaji kwa ngambo yao, hali hiyo inaonekana kuwa wizi kwa ngambo ya madereva mjini Bukavu. Hawa wanaalika wakuu viongozi kujihusisha na mambo hayo. Radio na Television Ngoma ya Kivu ilipojadiliana na meya wa muji huyu, anaendelea kusisitizia kuheshimu bei iliyotiliwa. Kwa upande mwingine, wasimamizi wa seko wanaalikwa kujihusisha ili kuheshimika kwa bei iliyotiliwa. Meya wa muji anaongeza kusema malipizi inaandaliwa kwa yeyote atakayeenda kinyume na shurti zilizotiliwa.
Ukurasa wa michezo, Tout Puissant Mazembe Etoile du Kivu, mechi ambayo yatachezwa itakuwa ni tariki 18 Disemba 2011 mnamo uwanja Concorde katika mtaa wa Kadutu. Tayari wachezaji 15 wamekuwa wanakuwa 15, wachezaji 20 na pia watano wamekuwa katika kikundi ya timu na staff. Na katika jimbo la Kivu Kusini, uamuzi imekuwa ni kwa ajili ya kupata ushindi, wakati ambako timu ya Etoile du Kivu ndio imesema ya kwamba imekuwa na msimamo kwa ajili ya kucharanga timu ya Tout Puissant Mazembe. Katika ujumbe ambaye ameweka kunako mtandao ya kisasa, Silvanus Mushibonane kaalika mashabiki kwa ajili ya kusapoti ila wasiwe katika hali ya ugaidi. Upande mwingine wamesema ya kwamba wamekuwa na msimamo kwa ajili ya kupata ushindi kwa ajili ya mechi hiyo. Kocha wa timu ya Etoile du Kivu katika masemi ifuatayo.
Tuko nyumbani, tukie tuonyeshe ni équipe yetu. Hatukia hatuko ba distributeur ya point wala Sud Kivu iko parmi les trois premières provinces ya football. Hatuko province ya kidogo ku point de vue kabumbu. Mukie musoutenir équipe yenu, mwamutapata haya ni watoto wenu, tukiwatia mbele, pourquoi pas turudishe ile confiance yetu tulibeba siku moja tuliprésenter Kongo yote kwa Afrika, pourquoi pas leo tunawahitaji wa ndugu yangu ya Sud Kivu, tukie tuungane mkono kwa match ya kesho.
Kumbuka ya kwamba timu ya Tout Puissant Mazembe imebaki na nafasi ya kwanza katika michuano ya division ya kwanza Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, matokeo kwa muda. Na pia timu ya Etoile du Kivu imekuwa na alama kadhaa, alama 10 katika mechi ambayo imekuwa ikicheza. Mwisho ya taarifa hizi za habari. Weekend njema pamoja na RTNK.